Ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, amjambo tena na karibu kwa kutufuata kwa siku ya leo. Acha tu niseme kwa nami mtangazaji wako Natasha Mshigu na nyuma ya kamera yuko Acte Pro. Na siku ya leo tulitembelea hapa Kala jijini Kagando ambapo tulikuja kumkaribisha honorable wetu Mwamba Hamza. Na kwa mengi zaidi nitakuomba usondee kwenye channel yetu kwa zaidi kufata masemi yake Honorable Hamza Mwamba. Karibu.
Wababa na wamama, mjambo, na kuombeni muniazime masikio kwa muda mfupi sana, munisikie ninasema nini. Ni kweli mimi ni mchaguliwa wa Uvira, Honorable Mwamba Hassani Hamza, na wakati wa kampanya ya 2023 tumekuja pia Kagando kuja kuomba sauti ya wananchi watupatie confiance ili twende huko tukawatetee, na kila inapofika wakati wa vacances parlementaire nakuwa na pata moyo wa kurudi hapa Uvira, kwa sababu règlement d'ordre intérieur ya Assemblée provinciale ya Sud Kivu inasema ya kwamba wakati wa vacances parlementaire mchaguliwa anapasha kurudia kule walikomchagua, akae hapo kwa muda wa mwezi mzima pamoja na wale waliomchagua, ili awaambie habari ya siasa ngazi ya province, wanafanya nini, kazi gani ya wadéputé, wadéputé ni wangapi, tuko na territoire ngapi ambayo ina compose province yetu ya Sud Kivu. Alafu katika kuongea na ile population, population pia itakupatia malalamiko ambayo iko pale kwao. Tunaelewana? Sio malalamiko ya kumwona député kumwambia uninunulie mai, ile sio malalamiko, hapana. Malalamiko ambayo tunataka ni malalamiko ya matatizo ambayo yanapatikana kwetu, sawa, ambayo tutakayoifanya baada ya kuiona ile malalamiko ama baada ya kupokea malalamiko, na sisi tunapelekea viongozi wa serikali kuomba kwamba raia wetu wana shida ya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, na tunaomba serikali uende ukasaidie population yetu. Tunaelewana? Njo kwa maana kila inapofika wakati wa vacances parlementaire, Honorable Hamza anateremka Uvira kuja kuonana na population. Sio mara ya kwanza mnaniona Uvira, haiko hivyo? Sio mara ya kwanza mnaniona napita hapa, natoka Bukavu napita hapa naingia Uvira, sio mara ya kwanza. Lakini sasa kwa nini muda mrefu nilikuwa sijaja hapa Kagando? Ni kwa sababu Kagando wakati ule wa 2018 nilipataka kura za kutosha hapa Kagando, lakini nikasema kwamba niende kwanza kule ambako nilikuwa sikupata sauti, ili kule nako wanione, wanifahamu, wajue kwamba ndo Hamza huyu, na mimi pia nifungue maeneo mapya ambayo itatuma tukue tuna échanger régulièrement na ile population ya huko. Lakini kabla sijaingia mambo mengi, nataka kuwafahamisha kitu kimoja wa ndugu zangu. Vacances parlementaire ni kitu gani? Nimeshawafasiria kwamba ni wakati wa likizo. Wa députés provinciaux tunatumika kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 tunaingia ndani ya likizo ambayo likizo ni miezi 3 pia. Lakini katika miezi 3 yote tunaomba mwezi mmoja turudie nyumbani ili tuéchange na population. Sasa kule bungeni, munisikilize kwa makini. Kule kwa Assemblée provinciale ya Sud Kivu tuko wanabunge 48. Tuko wanabunge 48, 48 députés provinciaux. Na hawa 48 députés provinciaux tuko wadéputé 44 waliochaguliwa pia na wachef coutumier wane wa mwami wa asili ambao walikuwa cooptés, ndio tunafanya total ya wadéputé 48. Kazi gani ya wabunge? Kwa sababu kunakuwa na confusion kubwa sana ambayo hata mimi kabla sijaomba kura kwa wananchi nilikuwa sijui kazi ya mwanabunge, kwa sababu hatukupata bahati ya kufunzwa mwanabunge ni mtu gani na iko kazi yake ni kazi gani. Hatukujua hicho kitu.
Lakini baada ya kutumika na kusoma katiba ya Assemblée provinciale, nimefikia hatua ya kufahamu kwamba mwanabunge ana kazi tatu. Député eko na kazi tatu. Tunaelewana? Sasa leo hapa ni occasion ambayo tumepata sisi raia wa Kagando na Katala, tunaelewana, na Kala wenye kuwa hapa leo, mutapeleka habari manyumbani kwamba badéputés kumbe kazi yabo ni kazi tatu tu, haizidi. Kazi ya kwanza ni kazi gani ya député? Kazi ya kwanza ni vote ya maédits. Édit ni kitu gani? Édit ni sheria ya province. Tunaelewana? Hiyo édit ni sheria ya province tu ya Sud Kivu, kwa sababu wadéputés wa Nord Kivu na wao, wadéputés provinciaux wa Nord Kivu na wao wanavotea kwao édit, wadéputés provinciaux wa Tanganyika na wao wanavotea kwao édit, na sisi pia mu Sud Kivu tunavotea kwetu maédits. Nitawapeni mifano ya maédits. Édit ya kwanza inazungumzia juu ya fonction publique provinciale, watumishi wa serikali ku niveau ya province. Wale watu wanapasha kuwa prise en charge na gouvernement provincial, watapata manuméro matricule ya province, watapata prise en charge ya province, watalipiwa mshahara wao na mambo mengine yote ambayo yanayofuata ya mtumishi. Hiyo ni édit ya kwanza. Édit ya pili tumevote, iko na masheria mengi sana ambayo hatuna muda wa kuanza kutaja kuhusu mfanyakazi atapata congé namna gani, akiwa mgonjwa atatibiwa aje, akitaka kwenda nje ya nchi atalipiwa nini. Hayo yote yako ndani ya ile édit. Édit ya pili, édit ambayo inazungumzia nuisance sonore. Tunaelewana? Nuisance sonore maana yake usumbufu wa milio. Usumbufu wa milio. Tunafahamu kama wengi kati yetu tuko majirani na makanisa, tuko majirani na manganda, tuko majirani na mabar. Saa yote ngoma inalia, haiko hivyo? Kosa kwa kutaka kuréglementer hichi kitu, Assemblée provinciale yenu imechagua sheria ya kusema kwamba mziki uwe na wakati wake wa kupigwa. Kama ni ngoma kanisani iwe na wakati wake. Munaweza kweli kuingia kanisani mukafanya ibada zenu bila kupiga ngoma nyingi, kwa sababu jirani ya kanisa kuna watu. Haiko hivyo? Anaweza kuwa mtu ni mgonjwa maskini, eko na pressure, zile ngoma nyingi zikamdéranger huyo mtu akashindwa kupata usingizi au kutulia. Kwa hiyo tumevote pia édit kutokana na nuisance sonore. Hiyo ni kazi ya kwanza ya wadéputés provinciaux, vote ya maédits. Sijui kama mimi naeleweka vizuri. Eske mnaelewa vizuri? Sawa. Kazi ya pili ya député ni kazi gani? Kazi ya pili ya député ni kufanya plaidoyer. Plaidoyer ni kitu gani? Plaidoyer ni kukamata malalamiko ya wananchi kuyapelekea exécutif provincial ama gouvernement provincial. C'est-à-dire quoi? Au maana yake nini? Inaweza kunyesha mvua kama gisi mnavyojua Uvira tunaikaa chini ya milima. Inaweza nyesha mvua kubwa sana kule juu, udongo ukaporomoka, ukabomoa manyumba, ukaua mifugo, ukaua watu, ukaharibu barabara, ukapeleka miundombinu ya maji. Sisi wanabunge kama gisi ilivyotokea usiku wa tarehe 16 kuamkia tarehe 17 mwezi wa 4 mwane 2000, kulikuwa na catastrophe ambayo ilifanyika hapa, ilitokea kwetu. Mtoni wa Kavimvira ulijaa, wa Mlongo ukajaa, Kalamabenge mtoni ukajaa, watu wakafa, manyumba ikabomoka, kila kitu kikaharibika, si ndio? Sisi kazi yetu pale kama wanabunge ni kufanya plaidoyer, na katika plaidoyer ambazo tulifanya, mmoja katika plaidoyer ambazo tulifanya ambao mimi nilifanya, niliomba province ama serikali ya province iangalie gisi, omba pia serikali kuu Kinshasa itambue Uvira kama ville sinistrée pour que na sisi tupate faida ya ile sinistre ambayo ilitokea kwetu. Inaweza kuwa mtu ulibomokewa na nyumba ama mafuriko yalitokea kisa yalivyotokea, alafu serikali ikadéclarer kwamba ile fasi inakuwa ni zone sinistrée. Sawa, tunakuwa na maavantage fulani ambayo tunapata. Mfano, unaweza kwenda Burundi kurangua vyuma au kununua ciment au kununua vifaa vya ujenzi kwa ujumla, kudwani pale hawakusumbui, vinapita bure, unakuja ili watu wajenge sana kwetu. Tulifanya pia plaidoyer namna hiyo. Kwa plaidoyer ni nyingi ambazo wadéputés wanafanya.
Na kama inafikia hatua mnaweza kuona inakuja ONG international fulani hapa kwetu, inakuja inaanza kuweka maji fasi fulani, haiko chef de groupement ndo aliwaambia waweke maji hapo, haiko chef d'avenue ndo aliwaambia waweke maji hapo, haiko maire de la ville ndo aliwaambia waweke maji hapo. Wale ONG international kama inakuja, ikija mprovince, itaenda kwanza kuonana na mkubwa wa province, gouverneur de province. Wanamuuliza kuna shida gani ndani ya province yako ambayo sisi tunaweza kwenda kuitatua. Utasikia oh, ONG fulani ilikuja iko natengeneza maji pale kumlima. Maana yake ile ONG imepewa taarifa ya zile plaidoyer ambazo wadéputés wanafanyaka kwamba maeneo yetu hakuna maji, ndio wanakuja kuweka maji pale pale kwenye mlima. Tunaelewana? Kazi ya plaidoyer ndo kazi ya pili ya wadéputés provinciaux. Kazi ya tatu ambayo ndio ya mwisho, kazi ya tatu ya mwisho wa député ni kufanya mission ya contrôle parlementaire. Donc wadéputés provinciaux tuko na mission ya kufanya contrôle parlementaire. Contrôle parlementaire maana yake nini? Contrôle parlementaire maana yake serikali ya jimbo iko na budget, iko na budget. Budget ni kitu gani? Budget ni mahesabu inayokusanywa kwa mwaka, kwa Kiswahili cha kuelewana. Budget ya province ni mahesabu inayokusanywa kwa mwaka. Haya mahesabu yanakuwa namna gani? Mahesabu yanagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni marecettes yote ya mwaka mzima ambayo itapatikana mu province, na sehemu ya pili ni dépense ambayo itafanyika kwa mwaka mzima ndani ya province. Hivi vitabu vikubwa viwili wanaviweka fasi moja, ndio inakuwa budget ya province. Mena sasa kazi ya wadéputés kuhusu ile budget ni nini? Wakati wanaanza kuexécuter, kama mwaka unaisha, tunaanza mwezi wa kwanza, ile franga ambayo mnaona tuko tunalipa mataxes, tuko tunalipa maimpôts na madroits fulani fulani, zile pesa zote zile serikali huwa inazikusanya kwa mwezi na wanacommuniquer franga ambayo imepatikana kwa wakati huu inaweza kuwa kiasi fulani. Wakati wa exécution mena ile budget, katika franga ambayo inapatikana, katika franga ambayo wanafanya dépense, sisi wa député kazi yetu ni kucontrôler est-ce que ile franga gisi waliomba imepatikana, est-ce que zile franga gisi walikuwa sasa watadépenser wameheshimia ligne budgétaire, wanaheshimia madépenses ambayo ilikuwa prévu na budget. Hiyo ni kazi ya tatu ya wanabunge, na ndio kwa maana mtasikia oh, ministre fulani alikuwa interpellé kwa assemblée nani, kwa assemblée provinciale, oh, gouverneur alikuwa interpellé ku assemblée provinciale. Ni hiyo, ça fait partie ya mission ya contrôle parlementaire ambayo ndiyo kazi ya tatu ya wanabunge. Sasa swali langu kwa nyewe ndugu zangu wenye kunisikiliza hapa, nyie wenye wapendwa wangu, nyie wa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, eske mnasikia katika kazi ya wadéputés kuna kazi ya kutengeneza barabara? Eske mmesikia kama nimesema kama wadéputés kuna kazi ya kutengeneza barabara? Eske mnasikia kama député eko na kazi ya kujenga kilalo? Eske mnasikia kama député eko na kazi ya kujenga hospitali? Sasa inafikia namna gani député anacontribuer naye kwa maendeleo ya nchi yake, ya mji wake, ya kwenye chaguliwa? Hapo ndo kwenye kuwa kazi sasa. Kama député katika kazi yake tatu ambayo ndo ilimpeleka kule Bukavu, lakini tunaona huyu député anachangia kujenga kilalo, huyu député anachangia kujenga barabara ya maquartiers, huyu député anachangia kuweka umeme. Maana yake nini? Huyu député ni mwananchi kama nyie wenye kuwa hapa. Haikuwa hivyo? Kwenye nyie mnaishi ndio na sisi pia tunaishi. Kwa kama kuna shida ya kilalo fasi, tunakutana wakaaji wako wanachangia juu kutengeneza kile kilalo, na sisi pia wadéputés tunatoa mchango wetu. Tunaelewana? Tulikuja KAGANDO, nikaongea na watu wa hapa KAGANDO kuhusu courant électrique, umeme ambao leo mnatumia hapa. Nimepata mimi ombi hilo kwamba wana kule KAGANDO tangu dunia iitwe dunia hakujawahi kuwaka ampuli. Nasema uongo jamani? Nasema uongo? Asema tangu dunia iumbwe, tangu dunia iliumbwa, manabii na mitume, manabii na mitume, kuanzia Nuhu na wengine wote, courant haijawahi kuwaka hata siku moja kwetu KAGANDO. Sasa nikasema Kwa kuwa na mimi ni mkaaji wa Kagando, niko na parcel hapa pembeni hapa. Niko na parcel hapa pembeni. Mnafahamu hivyo jamani? Nikasema kesho na mimi nitakuja kujenga kanyumba hapa ka vyumba vitatu na baraza. Sasa taenda kuikala kwenye hakuna courant na population pia iko na besoin ya courant. Nilikuwa obligation ya mimi na mimi kuchangia mchango wangu. Hii câble électrique ambayo iko mbele ya macho yangu nafikiri ndio yenyewe. Ni yenyewe sio yenyewe? Voilà. Nikanunua câble électrique, tukasollicite quelque part, tukaomba umeme na nini, Mungu akasaidia umeme unapatikana. Tunachangia kwa maendeleo ya mgini wetu. Uongo kweli? Kwa sababu leo hapa kuna watu wengi wanahamia huku, labda nyinyi hamna taarifa. Watu wengi wanahamia huku. Wanahamia kwa sababu wanafuata umeme. Si ndio? Wanafuata courant, kuna kwao kuna waka matala. Kesho kesho kutwa tutatia maji, watu wanafuata maji. Ni kuchangia kunako maendeleo ya mgini wetu. Lakini katika kazi ambayo tuko nayo, rôle yetu au mission yetu officielle kule kama vile wanabunge, hakuna kazi nyingine isipokuwa kazi tatu tu. Na ndo kwa maana mnatusikia Honorable Hamza alikuja. Oh, eko Kasenga anafanya kitu fulani. Honorable Hamza eko anajenga maescalier kule. Honorable Hamza eko anajenga kilalo fasi fulani kule Kurai. Ni kwa sababu ya kuchangia kwa maendeleo ya mgini wetu. Tunaelewana? Japokuwa watu wa roho mbaya watasema kama kakuweka maji ndo nini, basi ile ni kazi yake. Sawa, sio kazi yangu, lakini mimi nachangia kwa maendeleo ya watu wetu. Kwa sababu yale maji kama wewe haukuyanywa, lakini ndugu yako atayanywa. Haiko hivyo? Kama wewe haukuyanywa, lakini hata mke wako atayakoga. Kama wewe hukuyanywa, hata mtoto wa ndugu yako atakunywa yale maji, atakoga na atafulia na atapigia. Kagando mjambo? Ndiyo. Kwa hiyo mambo matatu haya ambayo nimetoka kukwambieni ndiye mambo ambayo yametufanya sisi ama yamenifanya mimi wakati wa vacances parlementaires nipate muda wa kuja kuonana na population, kuongea na nyie na kuwafikishia ujumbe huu ambao nimewafikishieni. Kwa hiyo sasa, baada ya mwewe kumsikiliza mwanabunge, muko na droit ya kuposer ma question kwa député wenu, kwa sababu confusion inakuwaga mingi sana mshie kwamba u député hawa député hivi na hivi hivi na hivi. Sasa ni wakati wa kusema maraba, leo député amefika kwetu, twende tukamhoji maswali, tumuulize chenye hujaelewa ama chenye kuleta confusion, uliza wala usio na wasiwasi. Haiko hivyo ndugu zangu? Kwa hiyo mjisikie kuwa huru. Na kwa kumalizia hii nafasi ya kwanza, nataka kusema hivi. Hivi karibuni tarehe 21 Uvira tutampokea président wa Sénat. Mnamfahamu président wa Sénat? Président wa Sénat anaitwa Bahati Lukwebo Modeste. Tunaelewana? Tarehe 21 atakuja hapa. Kwa kama anakuja, itabidi tuwe wengi sana barabarani tukampokee, kwa sababu yeye kwa kuwa ni président wa Sénat, ni sisi ndiye tulimchagua. Mnajua hivyo? Mweye mlinichagua mimi na mimi nikamchagua Lukwebo. Kwa hiyo iko nafasi kubwa sana ya wewe kwenda kumpokea Lukwebo ili umusikilize, umuulize, mzee, kweli kazi ambayo wadéputé wetu waliokupatia inakwenda vizuri, ili na yeye atuambie nini ambacho analeta kwetu kama vile wakaaji wa Uvira. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa nafasi hiyo ipo, tujiandae vilivyo ili itakapofika wakati anakuja tunakwenda kumpokea kwa wingi, tuzungumze naye. Kwa hiyo namalizia hapo mazungumzo yangu ya mwanzo, na nakuombeeni Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Mmeacha kazi zenu, mnachukua muda mfupi wa kuja kuongea na mbunge wenu. Hata viongozi wa serikali walioko hapa pia tunawashukuru. Comité iliorganiser mambo haya pia tunaishukuru. Wanamuziki tunawashukuru. Kwa hiyo tunaacha ukumbi wazi ili watu watuulize maswali na sisi tutakuwa tayari kuwajibu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kubwa kinachotakiwa ni watu kupandisha vidole na kuuliza maswali, ila kabla maswali haijapita, nimesikia Mheshimiwa Honorable ametaja amesaidia mradi wa kuleta umeme hapa kwetu, ni kweli. Na kabla wajauliza, tutaalika trésorier wa comité ya courant ambaye alipanda na kushuka ili kuja kutoa shukurani kwa niaba ya Kala na Kagando. Na wakati anajiandaa, Kuna ingine ever umefanya hapa honorable ambayo hukutaka kusema, wacha niseme hapa. Kuna ndugu zetu ambao walikuwa wamefungwa ku prison centrale hivi karibuni, wamefungwa watu wane notable na wazalendo na wengine ambao walieshape wakawa wamekimbia zaidi ya watu watano. Naamini na wao wako hapa. Tutaomba umoja kwa niaba yao pia aje atoe shukurani hapa, kwa sababu mwenzako akitendea wema basi na wewe mrudishie wema. Na hii yote tunataka tuoneshe watu wa Kagando, watu wa Kala, kwa sababu watu wengi wana matatizo ya kuona wanabunge. Wanapozania mwanabunge akimletea maharagi, akileta tricot, t-shirt au chapeau, ndo anaona kama amesaidia. Kumbe kusaidiwa sio kupewa pesa, kusaidiwa ni kulingana na matatizo ambayo tuko nayo, na ni mengi tu. Kwa hiyo tutamuomba kwanza bwana wa kura, sekretari naona aisha kuwa tayari, anaweza kuja kwanza hapa atoe shukurani kwa niaba ya watu wote ambao wanawasha kura na maendeleo hapa kwetu. Kisha wafungwa umoja wao pia atasimama. Naona bwana Papia ameshakuwa hapa karibu yangu, lakini tunaanza na kura kwa sababu ndio ilianza. Baadaye tutakaribisha maswali. Karibu mzee.
Mimi kwa majina naitwa Migani Kabandilwa Londres. Mimi ndio secrétaire administratif wa comité CKK, manake Comité d'électrification de Kagando de Katala. Tunakwenda kumshukuru Baba Hamza kwa kitendo alitufanyia kutetea sio umeme. Ni kikweli mimi kibinafsi sijue kama ningeweza kupata mfranga kuleta umeme nyumbani kwangu, lakini kupitia yeye, Mungu akubariki Baba Hamza kwa kazi zako ambayo umezifanya, kwa action zote umezifanyia watu wa Kagando na Katala. Tumepata umeme leo, tunaanza kunywa maji ya baridi. Leo tunaanza chunga samaki ndani ya frigo na kadhalika, wakati hatungekuwa na ule muda kuipata. Mungu akubariki Baba Hamza Mwamba, asante sana. Asante, uendelee kufanya vile na kesho uwe hata president wa Republique Democratique du Congo kwa kazi zako unafanya. Amena. Hamza oye! Hamza na Likolo. Asante, asante, asante.
Asante sana, asante sana. Ambao honorable ametuletea. Najua waabone wa SNEL wakiwa wengi hapa zinaweza kuwa nyumba 50, lakini naamini kura hivi sasa inawashwa karibu na nyumba 1000. Wadaulere wanatambuka kiasi, na ile yote ni raha. Raha sio raha, raha sio raha. Naona hata wakina baba wanakuwa na muda mzuri wa kutizama uwanja, kwa sababu wakina mama wanajipodoa na uwanja unaonekana vizuri usiku, kwa sababu unang'aa na nguvu za umeme. Kwa hiyo tunakaribisha ndugu zetu ambao nao pia walikuwa prison centrale, labda wanaweza kuwa na ujumbe wa kufikisha hapa kwa ajili ya honorable. Karibu.
Asante wandugu. Amjambo. Watu wote wa Kala na Kagando, amjambo. Tunashukuru juu ya Papa Hamza Mwamba. Maboko yote letu moja tusi. Sie tunashukuru tuko hapa. Tunashukuru saa hii kama ni mie nishalala. Kama nisha sinzia muda wa saa hii nisha sinzia zamani. Kila mtu kwa ananiambia ushakula? Hapana, saa hii niko mkaboka. Tena chawa zinanitembea ndani. Tunashukuru Papa Hamza Mwamba. Mumpigie makofi. Hamza Mwamba, mumpigie makofi. Hapa penye tunasema gisi tulifungiwa watu ine. Na gisi tulifungwa watu ine, lakini tunashangala tunaonekana watu wawili. Acha umwali pata kilio. Tunashukuru Mungu. Hamza Mwamba. Si hapa tunakosa shefu. Shefu mwenyewe anatuangalia mwingine. Sie tunashukuru shefu wetu mwenyewe anatukamata sai, lakini hatuna shefu tena mwenyewe anaonekana hapa kwa maneno yenyewe tutendee. Tunashukuru Mungu Hamza Mwamba.
Nashukuru.
Okay. Nawaza tunaendelea vizuri. Ni kwamba tuko hapa ajili ya kumuona honorable na kumsikiliza Mwamba Hassan Hamza. Wale ambao walikuwa hawajamuona ni occasion ya kumuona. Ona Hamza ni kiana, Hamza ni kiangara, na gisi unaona sura yake na ndio gisi roho yake ipo, kwa sababu yeye anatetea wanyonge, ndo role yake. Sasa hapa tunaita watu ambao wanataka kuuliza maswali, kwa sababu naona nina karatasi tatu: jeunesse ya Kagando, jeunesse ya Katala.
Jambo mkutano wote, jambo. Mimi naitwa kwa jina la Delfe Machara Petro, ninaishi Kagando, barabara 11. Niko baba wa watoto 8, wengi wanawajua hapa kabisa. Swala langu la kwanza ambalo nauliza Papa Hamza, ninashukuru Mungu kwa sababu sote tunaonana na tunashukuru Mungu kwa sababu mafuriko ilituanza. Wakati ambao tulikuwa tuko na njala tukia kulilia, ukinipa maragi nikishiba, kesho hakuna kingine. Meneno ambalo tu linanisimamisha hapa na njoo linanitiaka huzuni, hii mtoni yetu ya Kala, nadhania wakati wa 2000 mafuriko wakati ilikuya haikuchagua Kagando wala Kala. Nyumba nyingi ambazo zilibomoka, vifugo vilikufa na wengi walikuwa walivuna mipunge iliyota mbarabara kama mliona. Tunakusi kwa sababu mwanabunge na kubeba malalamiko, utufikishie kule kwa guvernero, mwambie kule kwangu kweni na kuwaka na kizuri ulisema uko na parcel, mafuriko yakikia tena yako nayo itaenda shiwe tunakutana na mkinyamburu. Notable wa Kagando atasema karibu notable juli sababu kututetei, lakini neno ambalo nakusi utufikishie malalamiko, bakupe mashini ya kia tupasulie ile mtoni. Bakikupa mashini ninatia kidole juu, wengi wananifamia, ndapasule ile mtoni. Usinilipe, bora tu nitetee Kagando juu watoto wangu nao kesho wataona kama mimi na wewe tulichangia. Mie niko hapo, wengi wananijua, watasema labda ni masifa, mebengi wananijua niko shetani wa kila trakteri. Hato nitie kwele napita pale, ni kanyama kadogo, lakini akili Mungu alinipa. Njoo masomo ambayo Mungu alinipa, nashukuru.
Asante sana, asante sana. Ndiyo, kama tunasikia ndugu yetu vizuri, hana swali ila analeta malalamiko, mapendekezo juu ya kufatana na mtoni yetu ya Kala. Ni kweli nayo inatomboka ama ikitomboka inafanya rage, na inapofanya rage manyumba yanabomoka, inadéborde, inaingia mpaka mquartier. Kwa hiyo anaomba honorable mrapport yake parlementaire aandike hivyo ili afikishe malalamiko kwa ajili na sisi waje tufanyie curage. Haiko hivyo? Kisha vijana jeunesse ya Kagando ije lete swali. Ikitoka jeunesse ya Kagando inakuja jeunesse ya Katala, alafu tasimamisha honorable. Karibu. Najitambulisha.
Wandugu amjambo, mimi ni président wa vijana hapa Kagando, naitwa kwa jina la Biligira Damascene Masemo, na kama tuko hapa hatuna maulizo, lakini ni ombi kama vile gisu lituambia mubunge anatoa malalamiko ya wakaaji. Sisi ombi letu la kwanza ndani ya groupement yetu ya Kagando ni kwa ajili ya maji ya kunywa. Ndani ya groupement yetu tunahangaika sana tena sana juu ya maji ya kunywa. Kwa hiyo tungekuomba kama vile baba yetu mtetezi wetu utuombee kama na sisi wanaweza kutusaidia na sisi tuweze kupata maji hapa kwetu Kagando. Ya pili ni kwa ajili ya groupement tena yetu ya Kagando.
Tuko na matatizo mengi ndani ya groupement, lakini hatuwezi kuyataja yote. Tuko na mradi wa kutafuta vitu vyenye vinaweza kuwa vinatusaidia wakati tuko na matatizo ya misba, kama vile viti na vitu mbalimbali vyenye vinaweza kutusaidia. Hapo tunaomba tena kama vile baba yetu utusaidie, kwa kuwa sisi wakaaji wa Kagando tuko tunajitupatupa kwa kutafuta kiti kimoja kimoja. Na wewe kama vile baba yetu, kama unaweza kutusaidia, hata kesho siku ingine ukuye na weye ukutanishe na sisi tuko na viti na wewe uvikalie, tunaweza kufurahi sana tena sana, kwa kuwa ile ni tatizo yenye natutatiza hapa mu groupement yetu ya Kagando. Tunashukuru sana, hatuna mengi ya kusema, tunasema asante.
Asante.
Oye. Katala oye. Ndiyo, mimi nasimama hapa, ninaitwa kwa majina ya Bukuru Mupara, niko président wa jeunesse ya groupement ya Katala Incorporé. Basi tumeshazungumza maneno mengi ya remerciement kwa ajili ya Honorable Hassan Mwamba, imeshapita na sote tulikuwa tumefikiria tutasema yale mambo ya remerciement kwa ajili ya mambo ambayo amefanya. Kusema kweli, hakika mbele nende kwa swali, wadéputés wenyewe wanaendaga Kinshasa, wadéputés wenyewe wanaendaga Bukavu, wako wengi mu territoire ya Uvira, lakini hapa kwetu, nasema vizuri, Katala na Kagando, hatujawahi kuona député awaye yote mwenye atafanya intervention kama ile Honorable Hassan Mwamba amefanya kwetu mu groupement zetu mbili, Kagando na Katala. Kwa ajili ya hiyo, naomba raia wote wa groupement Kagando na Katala wampige kwanza mikono kwa ajili ya hiyo, kusherekea kabisa kwa ajili ya tendo hilo ambalo amefanya. Ile jioni source inakuwa na capacité ndogo, watu wanakuwa wengi Kagando pamoja na Katala, kwenda pale utatuonea huruma. Ndio maana pitia ile plaidoyer umetuambia kutufikia kuona Regideso kama vile shirika la serikali. Sisi tuko na mirija, tuko na maborne fontaine ambayo tulifanyiwa, lakini kwa ajili ya catastrophe naturelle mirija ilikatika au matiyo zilikatika, zikaleta perturbation, hakuna maji. Tukanyanguka hapa kwa udhaifu wetu kama vile wakaaji kwenda kuona wakuu wa Regideso, wakatuambia Kifaransa kimoja ambacho mimi sikuelewa, aseme sisi hatuko éligible kupewa maji. Ndio maana nimesema kwa kuona jinsi unakuwa hapa, c'est une occasion utufikie ku Regideso, wende umuone msimamizi wa Regideso, kwa nini hawezi kutuwekea maji na sisi tuwe tunapata yale maji kwa faida ya wakaaji wote, kwa kuéviter magonjwa ya kipindupindu, hata na yale mengine wanasema ya typhoïde. Kitufikia pale kwa ajili yako, kwa ajili tu wanakurespecter, wanaweza kutupa maji. Hiyo ni demande. Kwa yangu ni moja tu, kisha niachie wengine mic. Ni kwamba wakati mnafika ku province, umesema kama kuko budget ambayo mko mnafanya mambo kadha wa kadha na yenyewe kwa tunafanya. Sasa mshangao, question yangu ni hii, mheshimiwa. Kwetu hapa Uvira, tangia mwaka wa 1996 tunakimbia vita vya AFDL mpaka leo mwaka wa 2022 hatujawahi kuona maendeleo kama vile tunavyoyaona mu maprovince zingine. Kuanza mradi wa barabara, kama vile umesema sio kazi yako, ni kazi ya serikali. Plaidoyer gani mko mnafanya kwa ajili ya hii route nationale numéro 5 yenye natoka sehemu za Bukavu mpaka ifike Kalemie? Juu watu wanasumbuka, honorable. Kwa kufika Kalemie huwezi kupita kwa ile barabara sababu hakuna gisi, na budget inafanyiwa ku niveau national, ku niveau provincial. Inafikia mpaka wapi huo mradi wa barabara? Sababu iko intérêt communautaire na yenye itaanza kuleta développement.
Hiyo ndio ilikuwa question yangu kwa ajili ya hiyo mambo, sababu bila barabara hakuna development. Asante.
Jamani, msichoke, lazima muwe makini mkimsikiliza mwanabunge anasema nini kutokana na makesio ambayo inakuja. Na ningeliomba tu ndugu zangu kwamba tusizidishe sana mademande, lakini wakati huu ni wakati wa kupozea makestion yale mambo ambayo yanafanya zone d'ombre, yale ambayo hayaelewekagi vizuri, ndo wakati huu wa kuyauliza. Mademande tunapataka kila siku. Ukienda ku bureau yangu pale ya fondation, ukifungua mlango utakutana mademande yamejaa mle ndani. Sisi hatukatai kupokea mademande, tunapokea tu, lakini uwezo wetu ni mdogo. Tukipata uwezo wa kujibu tunajibu, na kama hatuna mtacomprendre parce que hali ni ngumu sana pia na kwetu. Alors nataka kusema hivi, nitaanzia la mwisho aliotulia kuhusu habari ya barabara. Hii barabara ambayo mnaiona hapa nyuma yenu hii na wenye kuwa huko wanaiona mbele inaitwa Route Nationale numero 5. Hii barabara ni ndefu sana hii. Mtu akitoka Kisangani mtamuona anafika hapa kupitia hii barabara. Na mtu akitoka hapa mtamuona anafika Lubumbashi kupitia hii barabara. Mnafahamu hivyo jamani? Sasa hii barabara hapa iko Route Nationale numero 5. Ni barabara ya taifa namba 5. Tunaelewana? Province yetu ya Sud Kivu haina ruhusa ya kutengeneza hii barabara. Province wala ndani ya budget ambayo inafanyika ku province hamuna rubrique hata moja yenye kuzungumzia habari ya kugusa hii barabara, kwa sababu ni barabara ambayo wanaiachia gouvernement central.
Karibu kwa swali.
Civile congolaise mu axe ya KAGANDO na Rutemba. Na profite sana kuona honorable HAMZA MWAMBA iko pale. Question zangu ni mbili tu, sitamuuliza vya mingi. Question yangu ni ya kwanza ni kusema basinistrés balikuwa mingi à partir ya Kavimvira kubeba mpaka Kalundu. Bakasema banaleta arrêté mu niveau ya Kavimvira pour que bale bote bakuye huku. Yeye sa vile mwanabunge wa Sud Kivu nini alifanya plaidoyer pour que bale basinistrés batoke kule bakuye huku, ile arrêté gouverneur alitoa. Ile ni question yangu, atanijibia. Question ya pili ni kusema honorable, wakati una prépare meeting ukiwa unaona na population fasi yote, kia kwanza urespecte muda na saa. Ulisema 15h, unafika hapa na 16h45 minutes. Nous en tant que la société civile congolaise tunakurecommander kurespecter ça pour que question zilikuwa za mingi kubatu, mais unakuya nyuma pour que question zisikuwe mingi kwako. Ingine ya kumalizia, leo M23 iko Goma. Wewe sa vile mbunge uko député national, hauko tu wa Uvira, uko député national provincial vala wa Sud Kivu.
Iko député provincial wa Sud Kivu.
Nini unatuambia pour que M23 leo iko na territoire ine, leo hawezi fanya hii meeting kama M23 nafika Bukavu, tutakimbia. Ile ni question naachia kwako sasa vile nouvelle société civile congolaise mu axe ya KAGANDO. Merci.
Asante sana, asante sana. Kishaambiliwa hapa président wa Sénat yuko njiani anakuja. Kila mwenye kuwa na swali la kuhusu hivyo asubiri, atapita Goma na atakuja mpaka hapa. Ndio watu wa kuuliza maswali kwa sababu hayo yanawahusu. Labda swali la hapa kwetu la kuuliza habari za Minembwe, habari za Baraka, habari za Makobola na Katogota. Lakini ukileta habari za M23 Nord Kivu, subiri. Na vice président ama aliyekuwa directeur wa président de la République Vital Kamerhe hivi yuko kule mama Nord Kivu, na yeye atafika hapa d'ici le 11 atakuwa hapo. Hayo maswali ya kuhusu ku niveau national, kwa kweli muyatie mkapo ili mpate majibu kwa wahusika ambao wako wanakuja njiani, au kulingana na swala la muda. Wakongomani, hayo yote ni marazi yetu. Tulikuwa na activité mbili hapa, tulikuja kuambiliwa na wakubwa, maire de la ville kwa anakuja, tungoja maliza activité yake pour que na sisi tufanye activité, atunge brûler ma étape ama kujiopposer. Kwa hiyo naweza hakuna shida. Maswali yanahitajika mpaka saizi, honorable iko hapa, tunahitaji maswali, watu wapandishe vidole. Sasa wenye kwa maswali wamekwenda Kasoko au wamekwenda wapi? Kwa hiyo tutawakaribisha presidenti wa mama wa soko pia na neno la kusema soko ama Kasoko Hamza, wa mama wa soko wanakaribishwa kuja kuleta swali na yao ya kuongea. Nakaribishwa.
Kwa jina la Chikuru Charlotte Bisimwa,
Shukuru Charlotte Bisimwa, karibu.
na présente présidente wa soko kwa sababu anazuiliwa kidogo.
Asante sana.
Sisi wanasoko, sisi ni wamama wachuuzi wa biashara ndogo ndogo pale.
Sauti.
Sisi ni wamama wachuuzi wa biashara ndogo ndogo hapa karibu tu Kagando. Sasa sisi tuna lazima, kwa sababu pale kuko shimu kubwa sana, tungependelea mheshimiwa atusaidie kutumwangia udongo pale, kwa sababu pale kuinuke.
Ndio.
Na kwa hiyo tungependelea honorable atusaidie mahema juu ya kujenga kule manyumba wetu kidogo kidogo wa soko pale. Pia tungependelea honorable atusaidie kutukopesha hata mitaji, kwa sababu hatuna mitaji. Ni hiyo tu naweza kuwashukuru, asante.
Omar, mimi ni chef d'avenue wa village ya Nyamkangaza Kyale. Maneno mengi imeshaongelewa ya shukrani. Mimi sitakuwa mrefu, nitasema kwa niaba ya notable au localité ya Nyamkangaza. Tunasema kwa mambo yenye honorable alitufanyizia kungambo ya vijana. Mimi hapa niko, nilikuwa mkimbizi, yani wale walisemewa kama walifanya ile kitendo ya ubakaji, na mimi nilikuwa ndani. Mimi nikakimbia, nikaomba nitoke, na mimi nilikuwa kama vile mfungwa, kwa sababu sikukuwa kunyumba, sikukuwa najua jamaa itakuja itakula namna gani. Kwa hiyo unaweza kuwa uko na makuta lakini unashindwa kutoka mprison, hata kama uko na makuta, kama una mtu atakutetea ni vigumu sana.
Ndio. Ndio.
Baba honorable, nasema kwa niaba ya nyumba yangu itakutumikia mkampanye yako mwanzo mpaka mwisho,
Asante sana.
na sensibilisation yako yote nitakuwa pamoja na wewe. Asante.
Asante sana.
Ndo kwa maana ikaja vile vile $45 ambayo ilikuwa prévu ndani ya budget kwa sababu ya mafrais ya participation kwa examen d'etat, ila tukaenda kumuona gouverneur, délégation ya député na mimi nikiwemo, tukamwambia kama sisi kwetu Uvira ama province yetu ya Sud Kivu population iko na shida, ilikuwa inabidi hii mafrais ishuke chini hata ku $15. Yeye akasema kama comité ambayo inahusika na préparation ya maexamen d'etat ilikuwa isha propose 25 nani $45, na akatupatia aussi liste ya maprovince zingine zote gisi franga ilikuwa imepangwa. Nafikiri mko mnanielewa.
Ndio.
Maprovince yote tukienda Katanga nani Tanganyika, hapa maeneo ya Tanganyika, province ya Tanganyika, wao walipisha 93,000 francs congolais. 90,000 francs congolais. Ukienda Goma ilikuwa 93,000. Sisi na sisi tulikuwa 90,000, donc na sisi tulikuwa chini. Ila baada ya kuplaider kwa gouverneur akasema no, basi hakuna shida, wa honorable mimi nawasikia, tutapunguza kidogo hata $2.5, alafu mengine tutaangalia kumwaka wenye kuja tuone tutafanya namna gani. Voilà un peu situation ambayo ilipitikana, ambapo leo wanafunzi wetu walilipa ile ile $42.5 au lieu ya 25 ambayo ilikuwa ka voté précédemment. Tunaelewana jamani?
Ndio honorable.
Alors kwa kumalizia nitaka kusema hivi. Sijui kuna swali yenye nimesahau?
Hapana, kuna.
Hakuna?
Ndio.
Kuhusu maji gani? Tulishazungumza habari ya maji.
Hakuna kufika nyuma.
Umefika nyuma. Habari ya maji tumeshazungumza kwamba iko ndani ya plaidoyer ambayo sisi tutafanya, parce que hapa niko na secrétariat iko na kamata maelema yote ambayo zile shida zote ambazo zinapatikana hapa tunaziweka ndani ya buku letu na tutaidéposer kwa Assemblée provinciale mwisho wa vacances parlementaires yetu. Kwa hiyo kutokana na haya ambayo tumezungumza, ndugu zangu, nawashukuru sana kwa muda wenu ambao mmepoteza kwa kuja kumsikiliza mwanabunge. Mnapokuja kumsikiliza mwanabunge inakuwa ni occasion ambayo mwe mnaipata ili mumuulize maswali na yeye asikie shida ambayo iko pale. Leo mimi nikienda Bukavu, ndani ya rapport ya vacances parlementaires yangu nitazungumzia habari ya huyu mtoni wa Kala, nitazungumzia ukosefu wa maji ya kunywa Kala, yote itakuwa ndani ya rapport ya vacances parlementaires yangu.
Kala. Ndio.
Nitakwenda kuonana na directeur provincial wa régie wa office de route nimuulize, mais aussi directeur wa régie des eaux nitakwenda kuonana naye ili nimuulize pourquoi Kagando Hakuna maji, kwa sababu tulikuwa tumeshaanza processus, na nafikiri mlimsikia premier suppléant anasema alikwenda kuona na directeur. Kuna yale tuliozungumza ambayo siwezi kuyazungumza hapa kabla hatujafikisha mwisho. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa tuwe na espoir kwamba maji yatakuja na population yetu itapata maji. Haiko hivyo jamani?
Ndio, ndio.
Alors, mwisho kabisa ni par rapport na mama zangu wa soko yetu pale. Ile kasoko ambao mnaita jina gani?
Hamza.
Okay, Marché Hamza. Ile Marché Hamza pale ni kweli kwamba sisi ndio initiateur. Tulisema kwamba tutatengeneza pale wala hakuna tabu. Ni msaada wangu ama mchango wangu mimi kwa ajili ya maendeleo ya kwetu Kagando na Katala. Tunaelewana?
Ndio.
Ni soko ambayo itawasaidia mama zangu waanze kwanza kufanya kazi. Maswala ya kupata mikopo ya pesa na nini nimesikia, lakini siwezi kuahidi kitu kwa sababu ukiahidi ujue kama ni deni.
Ahadi ni deni.
Ahadi ni deni. Haiko hivyo jamani?
Ndio.
Hatuwezi kutoa ahadi yoyote, lakini tumesikia maombi yao, tutajaribu kuyafanyia kazi kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha na wao watapata majibu. Kwa kumalizia kabisa, ningeliomba kwa jeunesse yetu ya haya maeneo kuhusiana na mambo waliyosema kuhusu mabashi, tutawatafutia mabashi kwa ajili ya matatizo ya vilio. Sawa? Tutawatafutia mabashi ambayo komite yetu ya hapa tutaipatia mabashi. Sio mabashi ya komite bali ni mabashi ya watu wa Kagando Katala. Sawa?
Ndio.
Pakitokea shida itakwenda kuwasaidia. Alafu tutaendelea kufanya mengi tu. Tutaendelea kufanya mengi hata kama siwezi kuyataja, kuko notama mambo ya vyungu vya kwenye vilio na masherehe. Haiko hivyo.
Ndio.
Lakini vitakuja progressivement. Ni mchango wangu kama mkaaji, kama vile mwananchi, kama vile mtu wa Uvira kwa ajili ya matatizo kidogo kidogo ambayo iko inakumba jamii zetu. Nawashukuru sana na piga aksanti kwa viongozi wa serikali ambao walioko hapa.
Asante.
Na piga shukrani zangu kwa kamati iliyoandaa mambo haya.
Ndio.
Tunapiga aksanti kwa wanamuziki wetu.
Ndio.
Aksanti kwa vijana wetu, aksanti kwa wamama ambao walitusoutenir. Mujue kama gisi mlivonibeba na mimi siwezi kuwatua chini. Nitaendelea kuwabeba na mimi mpaka tuhakikishe tunakwenda sisi wote kwa mbele. Haiko hivyo?
Honorable Hamza, ningependa kwanza swali langu la kwanza ningekuuliza shabaha gani ya wewe kuandaa mkutano huu?
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Mkutano huu ni mu cadre ya vacances parlementaires. Unajua kwamba wanabunge sisi tumeruhusiwa na sheria ya ama katiba ya Assemblée Provinciale ya Sud Kivu kwamba wanabunge wanapokuwa kwenye likizo ni lazima warudi maeneo walikuwachagua ili wazungumze na population, kuambia population kazi ya mwanabunge na pia kujua matatizo ambayo yanapatikana maeneo ya kule walikomchagua. Na ndio maana tuko hapa na mkutano huu ambao tumeufanya sio wa kwanza na sio wa mwisho katika jiji la Uvira, katika tarafa ya Uvira. Tunaendelea kufanya vikao hivi kama fursa ambayo imepatikana ili kuzungumza na raia waliotuchagua.
Asante sana ndugu honorable, na tumeshasikia kama ulitia courant na nimeshawahi kuzunguruka, nilishaona courant, nilishawahi kuona mapoto, na ningependa kuuliza jua nini kwa mapoto za courant walienda wanaandika Honorable Hamza.
Mimi nafikiri inakuwa ni kama tabia ya wananchi wanapokuwa wanapata msaada kutoka kwa mtu fulani, wanaandika chenye wanapenda, na sisi kama vile wa bienfaiteur wao tunafanya kwa ajili ya kusapoti maendeleo ya miji yetu ambayo ilikuwa kwenye giza. Unajua kama eneo hili toka dunia itwe dunia kulikuwa hakujakuwa na umeme. Nilipopata malalamiko ya raia hawa, niliwaitikia mara moja na kuja kuweka ule umeme ili isaidie population yetu ipunguze insécurité, makaa insécurité ambayo ilikuwa mingi sana huku, na watu pia wengine wahamie huko, sababu unajua kama maeneo haya kuna viwanja vingi sana ambavyo watu wameshakanunua, lakini wameshindwa kuja kuvijenga vile viwanja kwa ajili ya giza ambayo ilikuwa. Sasa le fait ya kuwaletea umeme ni ili mji wetu upanuke, Watu waendelee kuja kuishi pia na huku, tusikuwe tu sisi wote ndani ya Mulongwe ambayo ndio inaonekana kwamba ndiye kitovu cha mji wetu wa Uvira.
Asante ndugu honorable, na mtumaini umeshasikia malalamiko wakaji wa hapa kwetu Kala, wamoja wamesema eti kuhusu soko, wengine kutengeneza mtoni, wengine kuhusu maji ya kunywa. Natumaini kazi ni kwako kufikisha habari kwa wakuu viongozi, natumaini kazi kabisa utaifanza, lakini ningependa utuambie neno la mwisho kwa wakaji wa Pakala na watu ambao wanatufuata kwenye TV yetu ya Isopo TV.
Ndio, asante sana. Unajua kwamba ndio sababu kunakuwa na vacances parlementaires. Sababu ya vacances parlementaires ni kuja kujua malalamiko ya raia. Hivi gisi nimekwisha sikia malalamiko ya raia, ni jukumu langu kwenda kufanya plaidoyer kwa autorité, n'est-ce pas, ili waje wasaidie raia wetu. Na neno la mwisho ni kwamba tunapokuwa tunafanya hii miradi ni kwa ajili ya kuchangia kunako maendeleo ya miji yetu. Kwa hiyo tunakuwa tunaomba population ichunge na ilinde ile miradi kwa vizuri, ili kwamba iendelee kuwasaidia, kwa sababu ikiwa kama watu hawataichunga ile miradi itaharibika mapema na huenda patapita muda mrefu sana bila kupata miradi mingine. Na neno la mwisho ni kwamba usalama ni jambo letu sisi wote. Tunaomba kwa vijana wetu wa Kagando na Katala, wao wana participer activement kwa ajili ya usalama wa maeneo yetu, kwa sababu kila mara tunasikia wanaiba ng'ombe, wanaiba ng'ombe. Kwa wao vijana wetu na wao pia wakiparticiper activement kwa usalama wa maeneo yetu, usalama utakuwa ni wa kutosha na itakuwa ni kivutio kikubwa sana cha watu kuja kuishi, kwa sababu ni maeneo ambayo iko salama.
Asante honorable.
Nawashukuru sana.